Kopien Sami Parleto MCA wa Mheshimiwa Rais, ya mwisho barabara ya connect kutoka Posta mpaka Kirimon. Mheshimiwa Rais, kama utatusaidia na hiyo, mimi nasema asante. Na pia Mheshimiwa Rais nasema asante Your Excellency Professor Kindiki, kwa sababu nakumbuka tukiwa na shida ya amani ambayo mimi nilifuata ng'ombe iliibiwa Kasoko, nilipigwa risasi. Mheshimiwa Kindiki alihakikisha kwamba amani na usalama imetulia. Asante sana Mheshimiwa Rais na karibu tena.
Katika tiketi ya UDA. Mheshimiwa Rais, yangu ya mwisho na ninakuomba Mheshimiwa Rais, naomba hii. Sisi tukiwa Sosian tulinyang'anywa shamba eka 300 hapo Kabitura. Watu wetu wanaishi kwa maji kwa sababu tulinyang'anywa na mabwenyenye wengine ambao wanasema watawania kiti ya urais. Haitawezekana. Asante sana na Mungu akubariki. Thank you so much.
Watu wa Laikipia hamjambo? Hamjambo. Mimi ndiye Ambassador Roba. Your Excellency, unajua mimi nilikuwa upande ile ingine. Nilikuwa natumiwa kueneza propaganda, matusi na siasa mbaya. Ukatuma Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri.
Kwa hivyo najua kwamba sisi tunakupenda. Tunakupenda bure bila chochote rais. Ujue watu hapa wanakupenda kabisa. Tumeshukuru wewe ndio rais ya kwanza kufika katika area hii ya Olmoran. Asante na Mungu atakubariki.
Kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Na mimi nimesema nitarudi hapa tena. Si tumekubaliana mambo ya barabara? Tumekubaliana mambo ya police station. Tumekubaliana mambo ya security roads. Tumekubaliana mambo ya soko. Tujenge hapa soko ingine hapa Olmoran. Soko ya milioni 70. Mimi nitatangaza hiyo soko, tukuje tujenge ndio Olmoran ikae chonjo. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nitatumana hiyo mambo ya kina mama, mambo ya shule hii. Hapa tuko na shule yetu ya Olmoran Secondary, si namna hiyo? Na mimi najua wanafunzi wako pale. Kwa hivyo watu wa Olmoran tumekubaliana. Olmoran oye! Olmoran oye! Wapi tutam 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 tutam. Basi asanteni sana. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki jameni, nawapenda sana. God bless you. Thank you. Wajengee mashule ingine 5 ya kisasa ndio watoto wao wapate mahali ya kusoma. Na vile vile ile program ya kutengeneza barabara zile security roads tukitumia wanajeshi wetu. Wewe ndio PS wangu wa mambo ya wanajeshi ama ya defense. Ufuatilie, uhakikishe ya kwamba hizo security roads zimetengenezwa ndio tuweke usalama hii Laikipia, ili watu wa hapa waendelee na mambo yao ya kilimo na ufugaji na watoto wao wasome. Haya, wewe sema dakika moja.
Asante sana. Hey. Hamjambo. Your Excellency, kwa sababu hapa ni nyumbani Laikipia. Kuna siku nilikuwa natafuta kiti ya governor, saa hii sitafuti. Ukanipatia kiti ya kuwa PS wa defense. Hiyo amri ambayo umetoa ya mashule, tayari tumejenga mashule 6, lakini umetoa amri niongeze zingine 5. Next week nitashikana na Mheshimiwa Sara tukuje tuangalie hizo mashule 5. In one week hizo mashule 5 zitaanzishwa. Hiyo timu nyingine ya jeshi ambayo inafanya pale Laikipia West, umeamurisha tutafute timu nyingine Ikuje hapa Laikipia North ianze kufungua. Kwa hivyo hivi karibuni mtaona
Gavana wetu Bwana Irungu.
Ndugu yetu, rafiki yetu sana, mimi kama mzee wa kijiji hii ya Laikipia nataka kuchukua hii nafasi kubwa sana kwanza kukushukuru sana na kukukaribisha katika Laikipia kwa sababu ya wewe umekuja Laikipia. Huu ni wakati wangu wa mara tano umekuja hapa, na sisi tunataka kukuambia kama vijana wako wa kazi ya kwamba tutafuatilia yale amesema kwa sababu ya huduma, tuone imemalizika. Mambo ya hii barabara ya kutoka Nanyuki kukuja Dodo tufuatilie, kwa sababu mimi ndio niko hapa mashinani. Na hayo mambo ya maji, rais, tutafuatilia tuone ya kwamba tumeifanya na imefanywa na imekamilika vile inafaa. Na kwa hivyo tunakushukuru sana kwa sababu ya ile kazi unaendelea kutufanyia, na zaidi sana kuchangia amani na security katika hii kaunti yetu ya Laikipia. Asanti na Mwenyezi Mungu ambariki. Asante sana rais.
Mzee Kaparo atusalimie.
Your Excellency, Mheshimiwa Rais na watu wetu wa Laikipia North, Mheshimiwa Rais, karibu, karibu hapa Doldol. Your Excellency, nataka uone hii tu, nataka uone hii. Watu wa Doldol, harambee! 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 Your Excellency, wakati tulikutana Matanya kwa harusi, kwa mazishi ya baba ya Kanja, nilikueleza kama kuna pahali ambayo Laikipia hii utapata kura haijagauliwa ni hapa Laikipia North. Wewe ni kweli ama si kweli? Kesipa na Mungu, kesipa na Mungu, kening'ito na mening'ito. Jambo la pili nilikuuliza kule Mataja ni hii barabara ya Doldol ambayo tunafurahi leo umesema itatengenezwa, lakini naomba kuongeza Doldol hii, ukiangalia mabati hii ni ile ya ukoloni, na nilikuja hapa miaka 67 iliyopita kama standard 1. Barabara inakuishia Doldol. Sababu hiyo ndio Doldol imekaa hivyo. Tunaomba hii barabara ya kutoka Doldol kwenda Kipsing na Isiolo ifunguliwe ili hii town isiwe mwisho ya barabara. Mwisho, Mheshimiwa Rais Kimugandura, mimi ndio niliwapeleka hawa watu Kimugandura 1981 before the Kenya Air Force mutiny ikifanyika, nilikuwa huko. Wale wanafaa sema ni wenyeji, ni wenye shamba hiyo, kwa miaka 50 hawajakaribia huko tena. Ile barama unaambiwa it is speculation. Hawa watu hawako, wale watu wako ni watu wa Laikipia North wa Doldol. Mwisho na kuomba tafadhali, tafadhali Mheshimiwa Rais, mara mbili tu rais amekuja hapa, na mara hiyo mbili tunaona mambo mazuri. Mara ya kwanza wakati Kibaki alikuja hapa akatupatia district, na tulifurahi kwa sababu mbele hiyo watoto wetu wakiwa na bahati Wawili tu ama moja ataandikwa na nyuki. Leo wanaandikwa zaidi ya 20 kila mwaka. Tunashukuru huyo marehemu popote alipo. Leo wewe umekuja, tunaona barabara kwa haki itafanyika. Tunasikia umetuambia na tunaamini megadam tunapata, na umetuambia na tunaamini utasaidia kuongeza walimu. Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Ore nolosho lai eitu aikata lej intae nemalejo aikata. Ootu mataa iltung'anak lenkanyit tiniki muna.
Wakati niliwaambia tutabadilisha mfumo ya afya, nikawaambia tutaondoa ile NHIF ambayo ilikuwa ni ya watu matajiri, watu wako na kazi, watu wako na uwezo. Nikasema tutaweka bima ya afya ambayo itajali wananchi wote bila ya kujali nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na pesa, nani hana pesa. Ndio tumetengeneza mfumo wa SHA. Leo watu wa hapa Laikipia, watu 370,000 tayari wamejiandikisha ndani ya SHA, na pesa ambayo tumetuma. Mnakubali hiyo maneno? Mnakubali hiyo maneno? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tufanye SHA, tuunganishe stima, tujenge masoko, tujenge hostels, tuendelee na housing. Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi. Laikipia hoye! Sikizeni ndugu zangu watu wa Laikipia, tunaelewana? Wale watu walijaribu kushindana na sisi wameshindwa. Wameshindwa ajenda, wameshinda mpango, wameshindwa ajenda. Sasa yao ni matusi, yao ni kutuita majina. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati nikutafutia mimi jina ati Kasongo au namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Laikipia, hata mtu akutafutie jina hajajenga barabara, hajui usalama inapatikana namna gani, ajenda hana, mpango hana, ni matusi, ni ukabila. Huyo ni mtu wa kuchagua hata awe kiongozi wa kijiji? Kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na ajenda, tumewashinda na sera, tumewashinda na akili. Ati sasa wanatuambia ati hata tujenge barabara, ati hata tuunganishe tushinda. Watatushinda namna gani hawa watu? Kwani wanaona Wakenya ni mafala? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Gavana mnachagua? Rais mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Hebu nione wala anasema kila mtu achaguliwe na kazi yake. Story inaisha bwana. Mimi nataka niwaambie wale jamaa, wale majamaa sema hata tujenge barabara, kwa sababu sasa wamegundua ya kwamba walikuwa wanawadanganya wananchi ati hakuna kazi imefanyika. Sasa wamegundua ya kwamba kazi imefanyika, wakasema hata kama kazi imefanyika ati bado wako na kisirani na sisi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, Wakenya sio watu ambao hawaelewi mambo. Wakenya wanajua umuhimu ya barabara, wanajua umuhimu ya kusomesha watoto, wanajua umuhimu wa maji, wanajua umuhimu ya stima, wanajua umuhimu wa matibabu, wanajua umuhimu ya SHA. Kama hamuna hiyo mpango yote, chuma chenu kimotoni, tutakutana na nyinyi. Ndugu zangu watu wa Laikipia, tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Laikipia. Hey!
Yaani Laikipia mmeamua. Laikipia mmeamua. Ati ni ngapi? Ati ni ngapi? Ati ni ngapi? Mimi nawauliza, niko hapa na viongozi wenzangu, sinaelewana? Nyinyi mnasema huyu Sarah Korere anatosha matoshi? Korere anatosha majenzi? Na huyu Jane Kagiri jameni anatosha matoshi? Na huyu Mwangi Kiunjuri anatosha matoshi? Na huyu Karani Wachira anatosha matoshi? Mnasema nifanye kazi na wao, tusukume maendeleo mbele. Hebu nione wanasema tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Mimi pia niko na ndugu yangu hapa Nderitu Mureithi ambaye ni chairman wangu wa KRA. Mnasema tuendelee pamoja na hawa viongozi wote, tushirikiane. Mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Laikipia, watu wa Olmoran. Mimi nimefurahi sana kuwaona jameni, si ndio? Lakini nilikuwa natamani nifike hapa mapema nikachelewa, lakini nimefika, si ndio? Mnasema nirudi tena? Nirudi tena wakati barabara imefika hapa? Nirudi tena? Wangapi wanasema nirudi tena tukuje tuendelee? Laikipia hoye! Wacha nimuulize, niko hapa na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, Bwana Fireman.
Ni leo si leo, ni sasa si sasa, ni fire si fire. Mheshimiwa Rais, unajua ya kwamba siku ile uliapishwa kama rais wetu, hii Olmoran ilikuwa ikaliki kwa sababu ya majangili ambao walikuwa wanapiga watu na kuwaibia mifugo na kuwaua. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si kulikuwa na shida ya usalama hapa? Leo hii baada ya rais kunituma hapa na wale wengine ambao tumekuwa nao kazini ya usalama, rais akatupatia pesa tukaweka NPR, rais akatuamurisha tukae hapa tukai.